Salamu alaikum guys, eh? Mnakumbuka nikiwaambia nitawaonyesha kutengeneza mnakumbuka ile mafuta tuliongea kuhusu mafuta ya mwarobaini, namna ya kutengeneza, mnakumbuka? Na nikawa promise juu huku na kuanga sijaiona mwarobaini, lakini kuna kuanga na curry leaves. Curry leaves pia ni nzuri sana, ni nzuri sana. Hizi ndio nawaambianga, hizi curry leaves ndizo zinafanyanga mtu asitoe nywele nyeupe. Na hii curry leaves hii ukiweza tu kukula moja, aka kama tawi kamoja ama uchukue tuwili, haijaoshwa hii ningekula hizi, na inakuanga tamu sana hizi. Hivi nimetoka kuosha, ndio iko imeoshwa. Ukiwa tu na hii curry leaf kwako, ututu matawi unachukua tutatu tuwili, bismillah, unatafuna tu hivyo, si kali, si chungu, una testingi vizuri. Kwanza ukitafuna inafanya hata kama ulikuwa na tonsils zinaisha, inakupatia harufu nzuri. Alafu unaona hizi nini za huku, hizi za stones za huku, hizi tuchafu twa huku watu wananukanga vibaya, inasaidia kuzitoa, sawa. Na at the same time utu tumajani tu umekula, umeamka asubuhi umechew, inakusaidia control sukari level yako, inakusaidia pressure na faida zingine nyingi sana za keri, na kukinga usipate ugonjwa wa kansa, na bado ni nzuri kwa kidney, sawa. Inafanya usizeeke haraka na inafanyanga mtu asitoe nywele nyeupe, sawa. Hii keri ni nzuri sana kwa uso, ndani ya mwili na nje. Sasa leo nataka kuwafundisha venye tutatengeneza mafuta ya nazi, si mnaona nazi pale, na hii curry leaves, na tutaweka cloves. Cloves tutaweka juu cloves inakuanga nzuri sana kwa kufanya uso ikuwe nzuri, na bado hii curry leaves na cloves ni nzuri sana. Yaani ni kama ni mafuta tu ya utakuwa ukifanya maombi, utafanya maombi. Sawa, kwa hiyo mafuta waambie Mungu ile kitu unataka akuprotect na ayun, akuprotect na nuks. Kwa hivyo wakati unajipaka hiyo mafuta itakuwa ni mafuta inzi. Sasa ni nini? Wakati unajipaka hiyo mafuta itakuwa pia ni mafuta ya mvuto. Na mnakumbuka kitambo niliwaambia, lakini nikawaambia kwa dini yetu ya Kiislamu haifai. Sawa, sisi tuko na sura powerful sana za kujiprotect nazo. Ukiamka ukitaka kujiprotect unasoma Suratu Falak, Suratu Nas, unasoma Aya Kursiu, kuna Suratu Yasin. Hizo ni sura zote za kukuprotect na uchawi na wachawi. So once when sisi Waislamu tumesoma hizo aya asubuhi before uamke, umeomba hizo dua, so tunakuanga tukijua tuko safe. Hakuna macho mbaya, hakuna uchawi, hakuna jini, hakuna black magic, hakuna kitu yoyote yenye inaweza kuja inaweza kukupata. Sawa. So guys, hii nikawaambia kuna watu, baadhi ya watu watachukua mti kama hii. Unaona mti kama hii, na ni nzuri sana kwa kubrush meno. Ni nzuri. Wakati unapika unachemsha hii, unakunywa. Watachukua mti kama hii, uone mtu ameiweka kwa nyumba. Ati sasa hiyo ni kinga. Sasa sisi Waislamu hatufanyi hivyo. Kinga ni hizo dua, ama uchukue hii majani ufanyie dua, alafu ujipake. Juu ile kinga ya maombi itakuwa umeitia hapa. Ndio hii mafuta ukitengeneza utaisomea, utaiombea, alafu unapulizia kwa hiyo mafuta. So ile power yote ya maombi ikuje hapa. So hata hiyo mafuta ukijipaka inakuwa ni mafuta ya kutoa nuks, ya kuvutia na inakuvutia mahali unafaa kuvutika.
Kama ni kwa mume wako, kama ni kwa mke wako. Sasa utajipaka uende ukivutia mpaka machokora, hapana. Ni nzuri. Sawa. So nitaonyesha namna ya kutengeneza. So unapatanga kuna watu wanaweza chukua utu tumajani wa bonde wafunge na kitambaa, alafu upate wamefungilia mtoto hapa, wamefungilia mtoto kwa kiuno. Najua mshaiona hivyo. Inakuanga hii majani ya curry leaves. Guys, nimekumbuka hii simu yangu venye inanifanyanga. So natoanga kidogo na cut, natoa na cut. Inanitesanga. So hiyo najua mshaiona. Inakuanga hii majani. Kwa sababu hii majani Mungu ameipea baraka fulani, yani ina nguvu fulani inamaliza nguvu za kichawi, inabatili uchawi. So hata mchawi utampata akichezea hii majani juu inamaliza nguvu zake. Niliwaambia mchawi ataroga na dawa fulani, alafu dawa fulani Mwenyezi Mungu amezijalia za kunini. Kuna mtu hapa anakula mayai, sasa hizi zote zinakuja tuko kwa season ya inzi. So kufanya kitu kama hiyo kwa sisi Waislamu ni dhambi. So hata kama utaitumia kwa kukupatia ile mvuto, kukutengeneza ngozi iwe nzuri, lakini hauwezi ati uka believe ati hii itakukinga. Hapana, mwenye anakinga ni Mwenyezi Mungu. Sijui kama mumenielewa. Lakini sasa leo tunatengeneza mafuta yetu ndio tuweze kuwa vizuri kwa uso, imalize hizi mzeeko huku guys, ikufanye ukuwe soft, uwe na sura nzuri. Na hii bado unaweza ukapaka kwa nywele. So unajua mafuta ya nazi inakuanga nzuri kwa nywele. Unaweza ukapaka kwa nywele. Na pia hii curry leaves ukibonda hivi unaweza pia ukaweka kwa ukatengeneza mask. Inakuanga nzuri sana. So guys, wacheni tuchukue kinu tubonde. Sawa? Tubonde. Kinu, where are you kinu? So isema ati huku kwa Waiguru hakunanga kinu. Kinu inakuanga. So utachukua hivi. Hii video nilitaka kutoa kitambo, lakini time. Unajua nikitoa video hapa jikoni ule mwenzangu asikue hapa jikoni, juu akikua atakuwa anaweka ngoma zake. Sasa zile ngoma haziendanangi na hii. Tangu nianze kupika chai na hii brother yangu nywele nyeupe ziliacha kutoka. Si ndio Hassan? Naambianga watu kangu kalitoka, ulikaona nilikuonyesha hapa kamoja tu. Na natafutanga twingine, aki natakanga tutoke. Unajua ukikuwa na nywele nyeupe unakuwa tajiri Hassan. Eh? Si unajua?
Ni baraka.
Ni baraka, ni blessings. Si ati unaogopa. Sasa hii curry leaf ndio imefanya. Hassan usiashe simu tafadhali.
Naangalia saa.
Ukiasha simu hii video yote itaharibika. Haitakubalika kwa YouTube. Sasa guys, hii ndio mafuta. Hii ndio Bismillah. Itakuwa na kelele sana. So wacha tu nionyeshe sasa. Utaibonda, ubonde, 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 ubonde. Na hizi miti usitupe, hizi unachemsha, unakunywa. Hizi zote ni dawa. Mimi situpangi. Unaona? Hizi keri ni nzuri. Simu nishawaambia faida za keri, na keri ni nzuri kwa fibroid. Kama kuna mtu mama unasumbuliwa na fibroid, unachemsha hizi curry leaves unakunywa, na ni nzuri kwa power. Wababa mko wapi? Oi, wababa, ni nzuri. Kunywa kikombe moja, mambo inakuwa smooth, mambo inakuwa taratibu na inakufanya usizeeke. Guys, unataka uzeeke uende wapi na nini? Mnaona ukifikisha 35 years huku Gulf ukuji kazi. Sasa unataka uzeeke. So ukule ulukuyani, ukienda Kenya uende ubadilishe kitambulisho uandike uko 18 years. Hata sura inaweza ikasema. Na ubekisho uko na nguvu. So guys, hizi nitabonda. Nikizibonda tutafanya tu na nyinyi mtaona venye nitazitengeneza, alafu Utaenda kutengeneza yako, unajipaka uso, ukitaka uso mzima. Unajua mimi najipakanga ile mafuta naoga na sabuni yenye naoga nayo kwa uso ndio naoganga nao mwili mzima. Juu natakanga nikuwe na rangi moja. Haya. Hii mafuta ya nazi ndio najipakanga mwili yote. Mimi sikuangi, mimi nakuanga natural. Natural guys, natural. Juu hakuna haja uharibu uso yako na chemical, uharibu uso yako sijui na makeup, ma chemical hizo zote ni chemical. Unaona? Haina haja. Tumia mafuta kama hii ya asili. Tumia olive oil. Hata nywele. Mimi hata shampoo, unaona huku hizi shampoo ni mbaya sana. And unless ujitengenezee shampoo yako ya nini. Sasa mimi mpaka yani usipojijua kujijua unaweza ukapata nywele unaoga na shampoo inakupatia nywele nyeupe, inakata nywele zako na ni shampoo na umenunua pesa nyingi. Unaona? So unapata hata ni ile panga soap unaoga nao nywele. Unaona? So guys, wacha tutengeneze hii mafuta. Na hii mafuta tukiitengeneza, mimi nawaambianga, juu ni mafuta yako yenye umejitengenezea, fanya dua, eka protection kwa hii mafuta. Ukijipaka unakuwa na mvuto, nuks zinatoka, unakuwa umejikinga, hakuna ayun, hakuna sihiri, hakuna uchawi, hakuna jini, hakuna shetani atakukaribia, kwa sababu utafanya maombi na upulize hiyo maombi ndani. Hiyo ndio siri ya mafanikio, maombi. Hiyo ndio siri ya kutoboa kwa hii dunia, maombi. Guys, maombi peke yake. So, acha nikate. So, ukizoea kuomba, na niliwaambia, kumbuka Mungu wakati wa dhiki. Kumbuka Mungu wakati wa raha, not dhiki. Wewe Mungu anafaa kukumbuke wakati wa dhiki, wakati uko na shida, ndio Mungu atakukumbuka. Lakini wewe kama wakati wa raha, Mungu hata umtambui. My friend, wakati wa shida, na yeye Mungu atakutambua. Sawa? Kwa hivyo ndio ufanikiwe kwa dunia ni maombi peke yake. Usidanganywe na mtu ati kama kuna kitu inaweza work bila maombi. Hakuna hata dawa inaweza ikakuponya bila maombi. Hakuna. Hakuna kitu inaweza ikakusaidia bila ya Mwenyezi Mungu. Hakuna, na haijaionekana. Sawa? Na mjue hizi product, hizi vitu zote tunatumianga. Hizi vitu unajua niliwaambia kuna wale wachawi international. Mtu ndio aanze kampuni yake, anaendanga anafanyiwa uchawi fulani, anafanyiwa vitu fulani. Unaona? Sasa kitu inatiwa vitu. Ndio nyinyi mkitumia ile kitu mkuwe tu mnaendelea tu kutumia hata kama ni nzuri hata kama ni mbaya. Ndio mkuwe mnainunua. Sasa wewe utakuwa unaendeleanga kuumia kwa zile uchawi zimewekwa kwa product za watu. Unaona? Usidhani ati mtu anaendanga tu anakaa hivi anafungua kampuni yake hivi bila kujua. Watu hufanya utafiti. Niliwaambia kuna rangi za kuna kala. Mtu ataenda atafute kala gani? Angalia kama hii nazi, unaona hiyo kala imewekwa, niliwaambia ni kala ya mvuto. But hizi ni vitu natural, hizo ziko sawa. Lakini pia kuna wengine wanaendanga wanafanyiwa uchawi kwa biashara, na hiyo mnajua. Ndio hii kitu ikuwe tu inaenda. Kuna vitu nyingi zinafanyangwa kwa hizi vitu, utapata wengine wanaweka manywele zao, wengine wanaweka damu zao za hedhi, wengine wanachanganya na vitu fulani. Hiyo mnaelewa. Sasa hii kitu ndio ikuwe safe kwako. Ndio mnaonanga unafaa kufanya dua kwa kila kitu. Ukinunua manguo fanya dua. Mafuta, yani hizi vitu wanga tunajisahau sana. Sasa hii mafuta juu ni yako, sasa we mwenyewe umejitengenezea venye tunajitengenezea, na sisi tunaweka dua. Ndio ile mafuta ukijipaka inakuwa mafuta yenye baraka, mafuta ya upako, mafuta ya kutoa nuks, mafuta ya kutoa visirani na mafuta ya kukurembesha. Kuna mpaka dua, maombi ya kuambia Mungu akupatie ukuwe mrembo. Unafanyia maji maombi, mafuta yako maombi, unachukua mafuta yako na kwa mkono, unafanya maombi, unapuliza. Unafanya maombi, unapuliza. Maybe umeambia Mwenyezi Mungu unataka ukue mrembo.
Uvutie mume wako, uvutie mke wako, sawa? Usizeeke haraka. So unajipaka hivi na unakuwa sawa. So guys, hiyo part ingine tutatengeneza then tumalizie. Na mu like video na msubscribe ndio wamama wote tulook young na tuweze kufanya hizi vitu. Hii curry leaves niliwaambia ni majani yenye utaikosa kwa nyumba za watu. Na ukipata mbegu yake enda upande kwako nje, hapo tu nje. Hii hata hakuna kijini kitakaribia kwako. Hata mchawi anaenda kabisa. Aenda kabisa. Mshaijua venye inanukianga, inakuanga na kaharufu fulani. Unajua curry powder? Nilionyesha curry powder mpaka wa leo Kenya iko, tulizaliwa tukaipata. Inajiuzanga yenyewe kwa sababu hii mwenyewe ni mvuto. So inajiuza yenyewe na utapata kwa muhindi mwenye hana curry leaves. Mi chai yangu lazima ikuwe na curry leaves. Ndio niliwaambia hata nywele nyeupe kutoka inakuwa ni shida. Na si mi peke yangu, mtu yote mwenye anakunywanga hiyo chai, tunakunywanga na brother yangu. Hata turungi heka, ama ukiamka asubuhi kula tu majani, hata chakula huku kwa Waiguru lazima tuweke curry leaves. So ndio hivyo guys. Usisahau ku like na usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza. Subscribe. So guys, ndio hii. Ndio sasa mafuta ndio hiyo. Alafu unatengeneza mafuta yako namna hiyo. Unaweka moto ndogo ndio mafuta inajipika yenyewe. So guys, mnaona? Si unaona hii mafuta venye imebadilika imekuwa? Unaona? Alafu tukimaliza tutaichunga. Sasa tutaiacha ipoe, then tuchunge, alafu turudishe kwa chupa. Itakuwa mafuta nzuri sana. Unaweza ukaifanyia dua yako, ukaifanyia rukia, ukaomba Mwenyezi Mungu ile kitu unataka akujalie. So unaona? So hii mafuta itakuwa mafuta nzuri sana ya uso, ya nywele, na pia ukifanyia maombi inakuwa mafuta yenye ya kutoa nuks. Sawa? Acha tuache sasa ipoe. Okay guys, ndio hivyo sasa mafuta yetu ishapoa. Na kama uko na nguo safi unaweza ukatumia, alafu hiyo yenye itabaki unapaka kwa nywele. Unaona? Unaona venye imekuwa? Unaona? So hiyo mafuta itakuwa nzuri sana kwa uso. Na nimeweka cloves kama venye nilikuwa nimewaambia, cloves 12. 12, na ufanye dua yako, amka usiku, omba Mwenyezi Mungu hii mafuta iwe yenye, yani iwe mafuta nzuri, yani ya kujikinga nayo. So fanya maombi yako, puliza hapa mara 7, alafu utaona hii mafuta itakuwa nzuri sana. Jipake na wewe mwenyewe utaona ngozi yako venye itakuwa. Paka watoto, jipakeni pale kwa nyumba. So guys, hivi ndio mafuta yenye unasikianga, mafuta ya kutoa nuks, mafuta sijui ya kuosha nyota, sijui mafuta ya nini. Hivi ndio inatengenezangwa, na unaweza ukamix mimea aina nyingi yenye unataka, na ukafanya maombi yako, ukapuliza pale, na ile maombi ikawa yenye kukukinga na kila shari kwa sababu ya ile maombi. So hivi ndio tumetengeneza mafuta yetu. Si mumeona ni rahisi? Guys, mumeona ni rahisi, si ndio? Msisahau kusubscribe. Tuendelee kuwa pamoja na mlike video. Shukran.